Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi sina hotuba, nimekuja kufanya kazi ya kuwasikiliza hawa watu. Niko hapa kwa maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye toka aingie madarakani maelekezo yake mahususi hataki kuona watu wakiteseka. Amenipa kazi, ama kwa lugha, sababu nyinyi mko jirani hapa na wenzetu wa Kenya, ameniandika kazi. Kaniandika kazi, majukumu yangu ni kuja kusikiliza watu. Kwa sitokuwa na hotuba. Ni vyema tukaanza mapema ili tuwasikilize na yale ambayo tunaweza kuyatolea maamuzi. Maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tusitoe majibu, tutoe majawabu. Tofauti ya jibu na jawabu, jibu njoo kesho, hiki kigumu, hiki kimeshindikana. Majawabu ni solutions. Jambo liishe. Mwenye haki apewe haki yake. Asiyokuwa na haki aambiwe hapa hauna haki. Na kwa bahati mbaya, mara chache sana wanapokuja watu wawili, ni mara chache sana wote wawili wakapata haki. Mara nyingi haki anapata mmoja na mmoja anakosa haki. Ni jambo ambalo lazima tuliseme. Inawezekana yule atayekosa ataumia, lakini atajua mapema. Lakini ile habari ya mwaka 80, 90, 2000, 2010, 2020 mtu anafuatia jambo moja, Dr. Samia Suluhu Hassan hataki kusikia. Lakini liko jambo limesema mkuu wa wilaya na mimi nikasema nilisemee kidogo. Mimi ni waziri wa serikali. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo wananchi hawa waliandika, ambayo imeunda serikali ambayo mimi nimeandikwa kazi, vile vile imeunda muhimili wa mahakama kama muhimili ambao ndio unaenda kutafsiri sheria na kutoa haki. Lakini kwenye sekta ya ardhi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na yenyewe ina jukumu la kitu kinaitwa administrative justice. Inatoa haki ya kiutawala. Yako mambo na wataalamu wangu wote nilishawaagiza, sababu nilipoteuliwa nilifanya kazi ya kutembelea mikoa yote 26. Nilipokuja hapa Arusha, pamoja na kwamba nishatoa maagizo pale wizarani, niliwaelekeza wataalamu wote wa ardhi waache tabia ya kugeuka washauri wa kisheria wa wananchi. Mwananchi anakuja na jambo liko wazi, ana ofa yake, ana hati yake, ardhi yake hawezi kuiweka mkononi, yuko mtu mwingine amekaa pale hana nyaraka yoyote. Badala afisa wa serikali kutoa haki ya kiutawala, anageuka mshauri wa kisheria, anamwambia mwananchi aende mahakamani. Jambo hilo nimeshalipiga marufuku. Lakini vile vile wako Watanzania wenzetu ambao wanatambua kabisa kwamba mahakama ni chombo huru ambacho kinamsikiliza mtu yoyote. Yaani kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, huu uwanja hapa, mimi nikienda mahakamani, aidha baraza la ardhi la wilaya hapa Arusha, ama nikaenda mahakama kuu, nikaenda kufungua shauri na kushtaki wewe DC, na mshtaki mkurugenzi wa jiji, na mshtaki katibu tawala, na mshtaki kamishna msaidizi, dai langu mimi nataka mahakama itangaze kuwa mshindi kwamba eneo hili nalimiliki, nitapokelewa. Nitapokelewa na shauri litafunguliwa. Na ninyi wote niliowataja mtapelekewa summons mje mjibu kwa nini eneo hili sio mali yangu. Sasa wako watu wanatumia mwanya huo kutengeneza mazingira aidha kuchelewesha haki za wengine ama kuwasumbua watu wengine, hasa wale wenzangu na mie ambao hawajui sheria na hawana nguvu ya kupambana mahakamani. Sasa hiyo kwa lugha rahisi ni misuse of court process. Kwamba mimi najua kabisa Kwamba DC unavyomuona nikianza kumsumbua hapa mahakamani, hana nguvu wala uwezo wa kupambana vita ya kimahakama. Lakini kwa kuwa mimi najua kabisa nataka kudhulumu uwanja huu, kwa nitaanza kutengeneza nyaraka za babu yangu za mwaka 40. Nitakuja za mjomba wangu. Kwani nyinyi hamjui mjomba wangu ashakuwa mbunge hapa Arusha mjini? Nitatengeneza document hapa za mzee marehemu Joel Kivuyo za hapa, kwamba alivyokuwa mbunge zamani hapa kuna jinsi alikuwa shamba lake akawa analima. Nitatengeneza nyaraka za mirathi za mjomba kwenda kwa marehemu mama yangu kwamba alivyofariki alimwachia mama yangu. Nitatengeneza nyaraka za mama yangu alivyoniachia mimi. Kwa hiyo nitakuwa nimeshajipanga. Nikienda mahakamani na wakati mwingine nahakikisha zile summons haziwafikii walengwa. Inawezekana shauri likasikilizwa, wakati mwingine likasikilizwa upande mmoja, na mahakama ikaona nyaraka zile ziko sawa, ikanipa ushindi kwamba mimi ni mmiliki wa uwanja huu. Kwa haya ambayo yamefika paka kwenye hukumu, na yenyewe ndani ya serikali tunaangalia utaratibu wa kuyafanyia kazi, lakini yale mengine ambayo kwenye usumbufu haya hatukatai kumsikiliza mwananchi na tutawasikiliza, na pale ambapo kuna haki za watu tutazitoa. Lakini niseme tu, hata wengine wanaofika mwisho, tunazo kesi pale Dar es Salaam za tapeli. Kule Dar es Salaam wanachokifanya, bora hata hapa nimetoa mfano ambao unaeleweka. Kule Dar es Salaam nikitaka uwanja huu simshtaki mkurugenzi wala simshtaki kamishna. Natoka mimi tapeli wa ardhi na mshtaki tapeli mwenzangu wa ardhi, alafu namshinda. Na wote tunafahamiana. Yaani natoka mimi mwenyewe nashtaki mtu ambaye namfahamu, alafu tufika mahakamani anaomba ile kesi tujadiliane nje ya mahakama, alafu tunaingia settlement, tunapata judgment, nachukua hukumu yangu na kuja kwa kamishna kwamba mahakama imenitamka kwamba mimi ndio mmiliki halali wa uwanja huu na nataka sasa unitengenezee hati. Hati za hivyo hatutengenezi. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi, niko hapa kuwasikiliza. Tutafanya yale tunaweza kuyafanya na tutahakikisha wale ambao wana haki zao wanazipata, lakini na wale ambao wanaamini wana haki, maana kuna haki mbili vile vile. Kuna haki ya imani na kuna haki yenyewe ambayo utaipata hapa. Yuko mtu anaamini tu kwamba ana haki, lakini ukisoma nyaraka zake, ukimsikiliza, utatambua ana haki, na wenyewe tutawataarifu. Wakati mwingine sote mtakuja hapa mtapata habari njema. Habari tutaipata hapa, naomba mniamini kwamba kazi hii ninayoifanya naifanya kwa moyo na wala sina nia yoyote ya kumuumiza mtu. Naifanya katika kuhakikisha yale maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan na atekeleza, kuhakikisha kila mwenye haki yake anaipata na hakuna mtu mwingine ataendelea kuhangaika kwenye maofisi ya serikali kwenye jambo ambalo linaweza kuisha kwa utawala, kwa haki ya utawala. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi wenzangu, kwa maneno hayo natamka rasmi kliniki hii nimeifungua. Asanteni sana.